Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports na huyu ni Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club, baada ya sare dhidi ya ASEC Mimosas na kuvuna alama moja muhimu. Ahmed Ally anasema tumepata tulichokihitaji, sasa kazi imebaki mikononi mwetu wana Simba. Machi 2 dhidi ya Jwaneng Galaxy, hiyo ni mechi ya kuipeleka timu yetu robo fainali. Kikanuni Simba tunahitaji ushindi mechi ya mwisho ili kwenda robo fainali bila kuangalia matokeo ya timu nyingine. Kanuni ziko hivi: iwapo kutatokea kufungana kwa timu kwa kitu chochote baina ya timu mbili na timu moja wapo inapaswa kusonga mbele. Mambo yafuatayo yatazingatiwa katika michezo waliokutana wao wenyewe toka kundi moja. Moja, inaangaliwa pointi zao wote wawili. Mbili, wastani mzuri wa magoli baina yao. Tatu, magoli mengi ya kufunga ya ugenini kati yao. Simba ikoje? Timu ambazo zinawania nafasi moja na Simba yenye pointi 6 ni Jwaneng Galaxy pointi 4 na Wydad pointi 3. Iwapo leo Jwaneng Galaxy na Wydad wakatoa draw, itawafanya Jwaneng kufikisha pointi 5 na Wydad pointi 4. Hii itaifanya Simba inabaki nafasi ya pili na mechi yake ya mwisho dhidi ya Jwaneng inahitaji draw ili kusonga robo fainali. Jwaneng Galaxy leo wakishinda watakuwa na pointi 7 na kuwa wa pili kuishusha Simba na kuiondoa Wydad kabisa. Maamuzi yatabaki kwa mchezo kati ya Simba vs Jwaneng Galaxy, ndiyo utaamua nani aende kati ya wawili tu. Ikiwa Wydad atashinda leo dhidi ya Jwaneng Galaxy itafikisha pointi 6 sawa na Simba, ila haitaiondoa Simba nafasi ya pili, sababu kati ya timu hizo mbili zilivyokutana, kila mmoja ilishinda nyumbani kwake, ila Simba ilishinda kwa idadi kubwa ya magoli, hivyo iko juu ya Wydad kivyovyote vile. Hii inapelekea hata michezo miwili, michezo ya mwisho timu zote zikishinda, Simba ndio itasonga mbele, ingawa zote zitakuwa na pointi 9. Huu ndio utaratibu. Simba hatuna mbadala mwingine zaidi ya ushindi dhidi ya Jwaneng Galaxy, na hivyo ndivyo safari yetu ya kwenda kucheza robo fainali msimu huu itakavyotimia, iwapo mchezo wa mwisho tutapata matokeo ya ushindi kuanzia bao 1-0 nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi.